Wakamau, mimi usiniulize mambo ya hali yangu. Hali yangu ni mbaya sana, bofu zaidi. Ulisema huku watu hawataifua nguo juu yako, si ndio? Ulifua nguo tangu juzi, hujaianua na ukaenda. Hizi nguo zako nakwambia, kwanza sitaki kujua kama wewe ni bibi ya Shifo. Hapana, hiyo maneno. Hizi kaba si mimi ndio nilileta. Wewe si ulikuja na zako zilikatika, zako si ulikuwa umenunua hizi za ng'ombe na zilikatika zote, huwezi jiambia ununue. Mimi sijakutusi, mimi kitu nakwambia hizi nguo zako, hizi kaba ni zangu. Neighbor wote wanajua, hii plot yote watu, kila mtu ako na kaba zake isipokuwa wewe. Sijui mbona unajifanyaga kichwa gumu hivyo, na nilikuambia. Si nilikwambia kila mtu akuwe na siku yake ya kufua nguo. Sasa wewe ulifua last week, ukasema umeenda. Ulikuwa unaachia nani nguo zako hapa? Hizo utazirokota huko chini ya stairs ukikuja. Sasa mimi zako unataka nianike wapi? Kwa mgongo? Sitaki kujua venye utafanya. Siupigie huyo neighbor yako mwenye mnashinda mmeshaka hapa nje. Mimi Wakamau usijaribu kuniongelesha nini. Mimi nakuanulia nikuwekee nguo wapi? Mpaka hizi za bwanako, hizi kwanza hizi za bwanako ndizo umejaza kwa kaba yangu juu unajua siwezi guza. Si ndio? Mimi Wakamau, mimi sitaki kukutabua. Hata ukitaka kunitoa hiyo shamaa, I don't care. Tuheshimiane, kaba ni zangu. Mimi si ndio niliita mpaka mtu wa kusiaka. He, he, mimi usinishese. Usinishese. Kaba ya 20 bob ndio unashindwa kununua. Usijaribu kuniongelesha venye unataka. Hizi nguo zako within 5 minutes nikimaliza kufua zenye ziko kwa karai, hizi ni zikuwe zimetolewa. Sitaki kujua utanua aje. Ujinga sitaki. Mtu kaba haezi jiekea zake. Huku hatutaifua nguo juu mtu ni bibi ya chief.